Je, Yesu yupo ndani au nje? Ndio ujumbe wetu wa leo. Unaweza kufungua kitabu cha Ufunuo Yohana sura ya 3 mstari wa 20. Natazama nasimama mlangoni nabisha, mtu akisikia sauti yangu na kufungua mlango, nitaingia kwake, nami nitakula pamoja naye na yeye pamoja nami. Yeye ashindaye nitampa kuketi pamoja nami katika kiti cha enzi, kama mimi nilivyoshinda nikaketi pamoja na Baba yangu katika kiti chake cha enzi. Yeye aliye na sikio na alisikia neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mara nyingi andiko hili tunatumia hasa kwa wale wasioamini. Tunawakaribisha kwa Yesu. Tunaambia Yesu yuko mlangoni pako, anakukaribisha uingie. Lakini kimsingi andiko hili halizungumzi watu wasioamini. Tunaweza kutumia kwa watu wasioamini, lakini linazungumza kanisa la Laodikia ambalo linaandikiwa ujumbe huu au linapewa unabii huu kwa yale maisha ambayo lilikuwa naishi. Sasa Yesu anasema hapa, anabisha hodi. Na tunajua mtu anayebisha hodi lazima awe nje, si ndio jamani? Kanisa hili linaambiwa, tazama nipo mlangoni nabisha hodi. Yesu anabisha hodi kwenye kanisa hili la Laodikia baada ya kuona kuna mazingira hayako sawa. Wao kama wao walivyokuwa wanaendelea na safari, unavyowaona mpaka Yesu anakuja kubisha hodi, wao walikuwa naona kama wako sawa, wanaendelea vizuri na safari yao, lakini walikuwa ndani ya kanisa wanaendelea na safari yao, lakini kumbe tayari Yesu alishatoka nje yao. Sasa anazungumza, anamwambia umekuwa vuguvugu, huu baridi wala huu moto, si Mkristo sana wala si mpagani sana, uko katikati. Ukienda kwenye mambo ya kiroho hauko sana, ukienda kwenye mambo ya kimwili hauko sana. Sasa ndio maana hii huu baridi wala huu moto, uko vuguvugu kama tulivyosoma hapa, uko vuguvugu. Sasa hii vuguvugu Yesu hakuipenda kwenye kanisa hili la Laodikia, ambayo inatupa sasa kutafakari pamoja kama kanisa katika safari yetu ya wokovu, kwa kila mtu mmoja mmoja, mambo ya kujifunza. Tunaweza tukawa ndani ya kanisa au ndani ya imani ya Kristo, lakini Kristo akawa hayupo ndani yetu. Unaweza kaanza vizuri sana, lakini hapa katikati hapa ukampoteza Yesu. Unaweza ukaokoka vizuri sana, umesimama vizuri sana Yesu, lakini Yesu akaondoka mapema sana. Haujui kama Yesu ameshaondoka. Utaona tu hauwezi kuomba, hauwezi kusoma neno la Mungu tena, hauwezi kufanya ibada tena nzuri, hauna utulivu. Kuna wakati hauna utulivu. Namwomba sana Mungu wakati mwingine utulivu. Wakati mwingine unaweza kuwa sio utulivu. Tuko ibadani hapa lakini hauna utulivu. Kuna vitu nafanya vingi sana ndani ya ibada, vingi sana, vingi, lakini huo ni kukosa utulivu. Hiyo ni nini? Maana yake kuna adui ameingia kwenye maisha yako. Hauna tena ile bubujiko la Roho Mtakatifu ndani yako. Hauna tena ile amani ndani yako. Hauna kabisa. Sasa hili kanisa la Laodikia linatupa kutafakari sisi kama waamini. Kama Yesu alishatoka kwenye hili kanisa, anabisha tena hodi kuingia ndani. Maana yake inamaanisha kwamba sisi kama waamini tunaweza kutembea katika imani ya Kristo katika safari yetu, lakini tukawa tumemwacha Yesu. Yesu hayuko pamoja na sisi. Tunajifanyia mambo yetu sisi wenyewe kama tunavyojua sisi, lakini tunaona kabisa hapa Yesu hayupo. Yaani Yesu hayupo pamoja na mimi. Nasema natembea pamoja na Yesu. Nawaambia watu niko pamoja na Yesu, lakini ndani yangu mimi najua kabisa Yesu hayupo. Jambo la pili la kujifunza, kanisa linaweza likawa linaendelea na safari yake bila Yesu. Uwezekano huo upo kama msipokuwa makini. Kanisa linaweza likaendelea na safari, lakini Yesu akiwa hayupo ndani ya hiyo safari. Mwamini anaweza kuwa anaendelea na safari, lakini Yesu akawa hayupo kwenye hiyo safari. Ndio maana ni rahisi sana ukipatwa na shida, kama huna Yesu sawa sawa, ni rahisi kuambiwa hivi, mama fulani yuko vizuri sana, atakutengeneza tu, utapona mapema tu. Ni rahisi kwenda kule. Ni rahisi kwenda kuchanjwa chanjo hizo nini hizo. Ni rahisi sana kwenda kupewa mairizi. Uko kanisani lakini una irizi. Hamjawahi kuona mtu yuko kanisani lakini jana ametoka kwa waganga kienyeji. Huyu mtu yuko kwenye safari lakini hayupo na mwenye safari. Jambo la tatu, watu wanaweza wakao waigizaji ndani ya kanisa kuonyesha Yesu yupo ndani yao.
Watu wanaweza wakawa waigizaji tu. Unaweza ukawa umeigiza, umeshiba, lakini ukawa hujashiba. Unaweza ukaigiza hauna tatizo lolote, lakini haimaanishi hauna tatizo. Tunaweza kuwa tunaigiza tuko ndani ya safari ya wokovu, tunatembea vizuri, lakini Yesu hayupo kwenye hiyo safari. Kwa nini ujumbe huu unatujia? Na kwa nini tunazungumza haya? Lazima uelewe kwamba tunakumbushana kutafakari pamoja, mimi na wewe. Je, Yesu bado yuko pamoja na sisi? Au ameshatuacha? Anabisha hodi kule nje. Hodi. Kama kanisa lazima tujue. Ndio maana kuna mtu anasema nilienda nyuma, nimerudi. Ile ni roho nzuri kwamba imetambua nimekosea njia, nilipoenda sio. Si furaha ndugu yetu anakula mandazi mtaani Jumapili, hayupo kanisani, si tukafurahi? Haiwezekani. Basi Yesu ametuacha mahali fulani. Lakini kama Yesu yuko pamoja na sisi, hauwezi, mzazi hawezi kuvumilia. Kama yule mwana mpotevu, baba yake alikuwa anaumia. Ule ni upendo wa baba anaonyesha kwa mwanae. Wakati mwingine wanasema wanaume hawana upendo kwa watoto wao, hawana huruma. Bwana kwenye Biblia ule mfano umetolewa kwa baba baada ule mwana mpotevu, inaonyesha mfano mzuri wa baba yetu wa mbinguni. Hata wazazi wazee pia wanaumiaga watoto wao hawapo. Usifikiri tu mioyo migumu, hapana. Kuna wakati anajuta, kwa nini mwanangu ameondoka nyumbani? Kwa nini hayupo? Na sisi ndugu yetu katika Bwana ambaye hayupo kanisani inatumiza. Yesu hawi mbali na waliotoka kwake. Tunapenda kumaliza. Yesu hawi mbali na waliotoka kwake, anabisha hodi kila wakati. Umetoka sawa, nimetoka sawa, nje ya mstari, lakini hayupo mbali, anabisha hodi. Mwanangu Samsoni, hodi, nirudie, nirudie, rudi kwangu. Ulipoenda huko sio sahihi, maisha uliyohamia sio sahihi, tabia uliyoibeba sio sahihi, maisha uliyoyabeba sio sahihi. Rudi, hodi, nikaribishe mwanangu. Adui atakumaliza huko, usijifungie ndani ukifikiri uko salama. Adui atakumaliza. Hodi, anakuita, anakuita, anagonga mlango. Yesu analitaka kanisa ya mwisho. Yesu analitaka kanisa lilifungue mlango wa toba kwa hiari. Hakulazimishi, anakutaka wewe ufungue mlango kwa hiari, ujue kwamba mambo ambayo naenda au maisha ambayo naishi, vitu ambavyo naishi navyo, au tabia ambayo ninaenda nayo sasa hivi, yani nje nilionayo sasa hivi, nafanya kwa siri, nafanya vitu vyangu kwa siri, hakuna mtu anayejua, lakini Mungu anajua. Yesu anajua. Yesu anagonga mlango mchana wa leo, anabisha hodi, anabisha hodi. Yamkini mke wako hajui, yamkini mume wako hajui, yamkini wazazi wako hawajui, rafiki zako hawajui, lakini wewe unajua, unajua. Yesu nimemwacha. Unajua vizuri kabisa. Sisi hatujui, majirani hawajui, kila mtu hajui. Lakini wewe unajua uhusiano wako, kama lilivyo kanisa hili la Laodikia. Yesu anabisha hodi, anataka kuingia kwako tena, akufanye upya tena, atembee pamoja na wewe tena, kama alivyotembea na wewe miaka mitatu iliyopita. Anataka tembea na wewe kwa viwango vile ambavyo ulikuwa unavitaka. Anataka kutembea na wewe kama miaka 5 iliyopita. Anataka kutembea na wewe tena. Anabisha hodi kwako. Tazama, anabisha hodi. Nazungumza moyo wako. Anataka nafasi kwenye moyo wako tena.